Wanaotoa vibali vya ujenzi wa vituo vya kuuzia mafuta waangalie mojawapo ya sheria ambayo inakataza ni kujenga kituo cha kuuzia mafuta kwenye makazi ya watu.
Yes.
Lakini
Mbona viko tele?
Viko vingi kimi.
Nataka nikwambie viko vingi. Umetoa mfano Kawe, kuna kituo cha kuuzia mafuta kiko kabisa stendi ya madaladala pembeni hapa. Upande
Tena mtaa wa watu, yani nyuma ile sheli ni nyumba za watu, watu wanataka miogo huko wanajua.
Ndio. Sasa pale jiulize tanki lile lenye mafuta liko wapi katika maeneo yale. Lakini kushoto kuna muuza chipsi, kulia kuna muuza chipsi na muuza chakula wakaanga samaki. Umeelewa? Nyuma kuna nyumba za watu, huwezi jua kwenye nyumba huko jiko lake la mkaa au la nini.
Kuna baadhi ya watu bro, anakaanga pale chips, anataka labda awashie jiko lake, anatuma mtu mwanatosha, enda pale sheli, anaenda mafuta ya taa.
Umeelewa?
Ndo anaenda pale pale akachochee kitu akilete pale.
Umeelewa?
Kwa mazingira kama hayo bana yamekuwa
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakati mwingine sijui tatizo linakuwa liko wapi mpaka vibali vya namna hiyo vinatoka, au maeneo kama hayo ambayo tunaona wenzetu Nairobi, gari linakwenda kusimama, unajua kabisa ni gari linalobeba vilipuzi, unakwenda lazima liwe na mahali ambapo ni maalum kwa ajili ya kukaa hayo magari.
Yeah, inflammable.
Kwa sababu umeona, inawezekana hii athari ndogo imetokea, labda hilo gari halikuwa na vilipuzi vingi au vilipuzi vilivyokuwepo labda havikuwa katika ukubwa huo. Sasa uchukulie kwamba lingekuwa labda lina vilipuzi na mule ndani kuna gesi ya kutosha, ingekuwaje?
Imagine. Maafa angeongezeka.
Maafa ingekuwa ni makubwa zaidi.
Na hata hawa 300 nimeona kwenye ripoti
Ndio majeruhi hao.
Majeruhi hao.
majeruhi, mimi naamini hatuombei hivyo, lakini utasikia habari mpya kwamba kati ya wale pia wako ambao wameongezeka hawa, ingawa tuombee hivyo na vitu kadhaa.
Yes. Kadhaa
Kwa ndo hapo matamko.
ambao matamko ndo yataanza kutoka.
Tena kuta waziri kabisa, yaani yuko makini kuanzia kesho.
Haya.
Juzi ulikuwa wapi shehe ungeweza kuzuia?
The Bantu, the Bantu.